Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli, ambao kwa Israeli ni wanaowaita Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas. Na ujumbe wetu unahusiana na toba, utubu, kwa sababu hatuna muda mrefu kabla ya kuingia ziki kuu na vita ya tatu ya dunia, ambavyo hizo ndio nabii chache zilizobaki. Tuna kama nabii tatu tu zilizobaki mpaka sasa hivi kwenye Biblia nzima ile ukiisoma. Unaona? Kwa hiyo tutaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Baashem Yawashai Baashem Baka Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania inayomaanisha aliyepo au mzee wa siku. Baashem ni kwa jina la Yawashai, inamaanisha anayeokoa, au tunasema Mungu anaokoa, ndio maana ya Yahawashai.
Na sikuwa na mwavuli ningefanyaje?
Baashem tena ni kwa jina la Raka Kadashi, ni Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu si kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu ni Biblia ikiwa powered up with the angels. Hapo ndio wanapata the Holy Spirit, kwa sababu kila mtu anaweza akasoma Biblia.
Ehe, wapi?
Au ukisema kwamba Roho Mtakatifu ni Biblia, kila mtu anaweza akasoma Biblia. Yeah.
Wewe na hela.
Unaona? Ni Biblia ambayo inakuwa powered up na the angels au malaika. Malaika ndio wanakupa true breakdown ya Biblia, wanakuguide. Unaona, wanakuguide your step. Unaona? Unapokuwa una maneuver through the Bible. Unaona, the Holy angels ndio wanakuguide. Ngoja tuone hapo. Ngoja tuone ipo kwenye Zaburi 104.
Akaona kitambo huko kuondoka, tunajua pia hapa lazima tena majuto kuondoka.
Zaburi ya 104 na 4. Zaburi ya 104 anzia 1 hapo, soma kwa 10.
Hiki ni kitabu cha Zaburi 104 kuanzia mstari wa kwanza.
Aha.
Nafsi yangu umhimidi Bwana.
Aha.
Wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama, umejivika nuru kama vazi, umezitandika mbingu kama pazia,
Aha. Kama kwamba amejivika heshima kama adhama, umezitandika mbingu kama pazia. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye the universe. Aha.
na kuziweka nguzo za orofa zake majini, huyafanya mawingu kuwa gari lake, na kwenda juu ya mabawa ya upepo.
Aha.
Mstari wa 4.
Rudia 2.
Zaburi 104 mstari wa 2.
Aha.
Umejivika nuru kama vazi, umezitandika mbingu kama pazia.
Aha. Umezitandika mbingu kama pazia. Unaona, unapoenda kwenye Biblia ya Kiingereza anakuambia ame stretch the heaven like a curtain. Unaona? Unapokuwa na curtain, curtain inakuwa na folding. Hata pazia unapolikunja hivi kunakuwa kuna fold. Unaona? Ndio maana Esau anakuambia the universe ina expand every day, kwa sababu the universe ina exist in folding. Unaona? Pazia unaweza ukali nani hivi, unaweza ukalirudisha tena. Kwa ndio maana the universe iko hivi. Unaona? Kwa hiyo hiyo tena inamaanisha Unapostandika mbingu kama pazia, kitu kinapo exist in fold, hiyo inamaanisha unakuwa umepunguza distance. Unaona? Unapoenda kwenye kitu kinaitwa, tulikuwa tunasoma ni nini? Ni velocity is equal to,
Distance over time.
ukienda acceleration inakuwa
Velocity over time then.
velocity over, inakuwa ni velocity over time. Kwa hiyo unapopunguza distance unapunguza, unaongeza time, sio hiyo? Unapopunguza distance
Unapopunguza distance, velocity inapungua. Velocity inapungua.
velocity inapungua, kwa hiyo time inaongezeka. Hapo imeenda vizuri nzuri. Mbona
Velocity is directly proportional to time. Inversely proportional to time, direct proportional to distance.
is direct proportion to distance, eh? Mimi point yangu hapo ilikuwa ni kwamba unapo fold the universe, hapo ni una manipulate space and time. Kwa mfano mimi napotaka kuteleport nitokee Dar es Salaam, unaona, it means distance imepungua na muda,
Aha.
unaona. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kama kutoka hapa kwenda Dar es Salaam katika space and time ina exist in fold, patakuwa karibu. Ni sawa na unapolikunja pazia hivi katika fold. Mimi kutoka huku kwenda huku ni karibu, lakini ukilinyoosha hivi panakuwa mbali. Ndio maana ya teleportation. Hiyo ndio concept behind teleportation. Kutoka hapa kwenda Marekani, space and time ina exist in fold. Ndio maana una pop up Marekani. Kwa hiyo it means Marekani ni jirani. Yaani sio, unaelewa hapo? Yaani kwamba Marekani, mimi si niko hapa. Marekani ni jirani yangu. Kwa sababu space and time ina exist in fold. Ndio ilikuwa inaenda kwenye hilo swala hapo. Unaona? Ndio maana the Most High anaweza akapunguza muda akafanyaje anavyotaka yeye, ana manipulate space and time. Ndio concept ya teleportation hapo. Tuendelee kusoma hapo, soma namba 3 vizuri.
Namba 3. Zaburi 104 mstari wa 3. Na kuziweka nguzo za orofa zake majini, huyafanya mawingu kuwa gari lake na kwenda juu ya mabawa ya upepo.
Ngoja nisome hapa, anakwambia who lays the beam of his chambers in the water. Unaona? Ukienda kwenye hilo neno chambers inamaanisha ni the upper room. Sawa na unapotoka kwenye floor ya kwanza unaenda ya pili, upstairs. Unaenda kwenye chumba cha juu. Unaona? Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaenda kwenye the chariot, alafu vile vile ilikuwa inaenda kwenye Yahweh alivyokuwa anawaambia wanafunzi wake, in my father's house there are many mansions. Alikuwa anaongelea the second heaven, alikuwa anaongelea upstairs. Ndio maana ya chamber. Na ukienda kwenye hiyo who lays, kulay ni kuconstruct, kutengeneza. Kwa hiyo Mungu anatengeneza upstairs. Unaona hiyo ndio breakdown inaenda kwenye nani, kwenye Yohana ngapi? Nenda kwenye Yohana 14 kuanzia 1. Alafu mimi nitaendelea hapa. Anakwambia who lays the beam of his chambers in the water, who make the cloud his chariot. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa inaenda kwenye the chariot. Unaona? Kwa hiyo huko juu huko kuna upstairs, kuna makao mengine tofauti na haya unayoyaona.
Anzia moja.
Soma moja.
Hiki ni kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Ndio kama wale askari wanakuambia kwamba kama tutaenda kuishi forever in the kingdom of heaven, dunia itatoshaje? Ndio walikuwa wanasema hivyo kwamba mimi si na watoto wangu hawafi, alafu mimi na wanawake 10, alafu tuko wengi, eh? Sasa tutafikia sehemu hadi tutaanza kusema kwamba bwana, dunia ina watu wengi kama Esau tena, tuwapunguze hao mahema ili dunia itutoshe. Ndio hapo maana yake. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Tuendelee.
Mstari wa pili. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Ndio hiyo who lays the beams of his chamber in the water. Ukienda in the water, hiyo inaenda kwenye the Shamaim, the second heaven au mbinguni. Kwa hiyo kule kwenye the second heaven kuna makao, kuna other planet. Unaona? Kuna other planet, habitable planet. Yeah? Sasa tukiongelea tu hii dunia, hii dunia yenyewe ni kubwa. Yaani achana na dunia unayoona kwa satellite, hii dunia ni kubwa. Unaona? Kwa sababu hapa hapa kwenye duniani hapa kuna dimension nyingine ambazo wewe huzijui. Ndio maana hapa hapa duniani kuna nani? Kwa mfano ukienda kwenye the left hand side, ukaenda labda kwa waganga, unatafuta mali, wanakwambia nenda kwenye msitu fulani, sehemu fulani, kachukue dhahabu, kuna dhahabu pale. Lakini kuna watu wanapita kila siku pale hawazioni. Hiyo ni another dimension. Kwa hiyo hii dunia inaweza ikatutosha. Yaani kwamba hata tusiwe na makao mengine hapa hapa duniani panaweza pakatutosha. Unaona? Kwa mfano kama ukienda kwenye yale maajabu saba ya dunia, kuna ile nani ile si Nebukadnezar au nani alitengenezaga ile garden inayo hang. Kama inaelea angani. Unaona? Unaweza na kwa the kingdom of heaven unaweza ukatengeneza tunaita nini, ni domain ambazo zinaelea angani. Kwa sababu hata physics tunayoijua sasa hivi au hata sayansi tunayoijua sasa hivi sio sayansi yote. Unaona? Kuna vitu vingine ambavyo hatuvijui. Kwa mfano tukirudi kwenye hiyo concept ya kwamba Mungu ana stretch the heaven like a curtain, kuna force gani zimeapply hapo? Eh? Au kuna ile scripture nyingine anakuambia ana hang the earth upon nothing. Hilo neno nothing ni neno pana. Ni vitu ambavyo wewe huvijui, labda kuna macalculation hapo yanaendelea. Eh? Huwezi kujua the kingdom of heaven tunaweza tukatengeneza domain nyingine zinakuwa kwenye hapa atmosphere. Kama Esau ameweza kupeleka space station huko kwenye second heaven, anaishi huko. Kwa nini sisi tushinde? Esau anaweza kupeleka nini huko? Mahoteli anaweza kutengeneza kwenye second heaven. Kwa nini sisi tushinde? Dunia hii ni kubwa. Unaona? Ni hiyo watu wanakosa imani, unakuwa hauna imani. You are not a prophet. Hebu tuendelee hapo.
Narudia mstari wa pili.
Eh?
Yohana 14 mstari wa pili.
Eh?
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Hapa alikuwa anaongelea the second heaven. Eh?
kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Eh. Hata hapa duniani kuna dhahabu nyingi sana hapa. Hauwezi ukaziona kwa sababu si mali yako. Hii dhahabu ambayo Esau anaiona hii ni chache tu. Kuna dhahabu nyingi sana hapa duniani. Unaona? Ukienda ukasoma kwenye kitabu cha Wafalme, yule mtoto wa nani? Mtoto wa Mfalme Suleiman anaitwa Rehoboam. Baada ya baba yake kufa, na yeye akatengeneza ile Navy fleet kwenda kufuata dhahabu huko Ofia. Alishindwa, mbona hakuziona, ilishindikana. Kwa sababu hapa duniani kuna dimension nyingine ambazo wewe hauzifahamu zina exist. Hii dunia ni pana. Hii dunia inaweza ika expand na contract. As a matter of fact, moja kati ya effect za mabomu ya nuclear itakuwa hii dunia ita expand, ita lengthen. Hapo tunaenda kwenye some expansive. Hiyo ni physics ya kawaida. Hebu nenda kwenye nani ya Isaiah ya 54. Hiyo Esau anakuambia ni some expansivity. Hii dunia ita change forever baada ya vita ya tatu ya dunia. Wana sio vita ya tatu ya dunia tu is not about killing Esau.
Vita ya tatu ya dunia itafanya mambo mengi, ita purify the water, ita purify the air. Kwa sababu unapoenda kwenye kusoma kitu tunaita purification process, au tunasema au kwenye chemistry wanaita distillation. Unapokuwa unafanya purification process, agent ambayo tunatumiaga nini? Tunatumiaga fire. Kwa hiyo moto unatumika ku purify, uta purify this, yes. Alafu na hii dunia ita expand, itakuwa much more bigger, much more good. 54.
Okay. Mstari wa kwanza. Isaya 54 mstari wa kwanza. Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele
Ilikuwa inaenda kwa Israeli.
wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako
Panua mahali pa hema yako.
na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako.
Ongeza urefu wa kamba zako. Ile ilikuwa inaenda kwenye the S. Unaona? Wapi tusome kwa Kiingereza, ilikuwa wapi hapo?
54 mstari wa pili. Isaya 54 mstari wa pili.
Anakwambia enlarge the place of thy tent. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye the dwelling place. Hata ile Israeli unapoiona vile ni ndogo, ita expand more, itakuwa much more bigger. Unaona? Na ukienda kwenye concept, this whole entire earth ni our resting place. Kwa the whole earth ita enlarge, ita lengthen. Yeah? Hata ukienda kuna brother mmoja aliwahi kuona ile video ninayo, aliona the vision. Hiyo ndio more clear vision of the kingdom. Unaona? Anakwambia tulikuwa na domain tunatawala hapa duniani. Kulikuwa kuna city zina float on the air. Ni vision kabisa brother aliona hiyo. Unaona? Tulikuwa tuna domain mbalimbali hapa duniani. Miji mingine ina float. Kuna chariot zina float. Kule kwenye chariot tuna mansion. Unaona? Na anakwambia aliona dunia akiwa juu. Dunia ilikuwa much more bigger. Yaani sasa hivi dunia ni kubwa, watu, yani kwamba watu wote duniani hapa tunaweza tukaishi tu kwenye jimbo la Texas peke yake, watu wote hapa duniani. Achilia mbali Marekani ilivyo kubwa. Ukifanya mipango miji vizuri kabisa, watu wote wanaweza wakaenea kwenye jimbo la Texas tu. Unaona? Alafu unakuta Esau anakuambia watu ni wachache hapa duniani. Hana akili timamu yule. Unaona? Anakwambia enlarge the place of thy tent and let them stretch forth the curtain of thy habitation. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye the whole entire earth. Anakwambia spare not, lengthen thy cord, strengthen thy stake. Unaona? Anakwambia for thou shalt break forth on the right hand and on the left, and thy seed shall inherit the Gentile and make the desolate city to be inhabited. Unaona? Fear not, for thou shalt not be ashamed, neither be thou confounded, for thou shalt not be put to shame, for thou shalt forget the shame of thy youth, and shalt not remember the reproach of thy widowhood anymore. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa inarudi kwenye nani? Kwa mfano ukienda ukasoma kwenye kitabu cha Ayubu ambacho tukitoka huko tutaenda, kuna point hapo nataka kuelezea.
Rudi Yohana 14. Yohana 14 mstari wa pili. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Kuna makao tele. Unaona? Kama yule jamaa aliyekuja hapa anakuambia kuna galaxy bilioni na bilioni na bilioni. Zile zimejazwa na star. Na zile stars na planet. Esau anakwambia sijui Mars is inhabitable. Tunaweza tukaifanya ikawa habitable. Kwani kuna kitu kinashindikana kwa Mungu? Kianzia tu kwenye solar system yetu. Unaona? Ambayo solar system yetu ipo kwenye Milky Way galaxy.
Kwenye Milky Way galaxy kuna bilioni na bilioni of solar system ambao zina planet. Kwanza Esau achia mbali tu galaxy yetu, hata solar system yetu yenye planet si ngapi, hata 15 hazijafika, haijui. Ukimwambia Jupiter kuna nini kula haelewi. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Unaona? Hebu endelea kidogo hapo.
Maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
Ndio kwenye Zaburi anasema who lays the beam of his chambers in the water, the Shamayim was the second heaven. Ile kulay inaenda kwenye construction. Unaona? Chamber, stairway, stair nini tunasema upstairs. Kwenye the second heaven huko.
ili nilipo mimi nanyi muwepo, nami niendako mwaijua njia. Tomaso
Toke hapo tena turudi kwenye nani, kwenye Zaburi
104.
ya 104. Anzia nasoma tatu tena.
Zaburi 104 mstari wa 3. Na kuziweka nguzo za orofa zake majini,
Unaona orofa, chamber, maana ya chamber. Kwa hiyo haya majamaa alienda sijui kuangalia maana yake ndio orofa sasa.
Yeah.
na kuziweka nguzo za orofa zake majini, na huyafanya majini, huyafanya mawingu kuwa gari lake,
Yafanya mawingu kuangalia. Kwa hiyo hapa hata hapa tulipo kuna chariot za kutosha. Lakini zipo zimecloak. Kuna neno la kizungu wanasema cloak. Unaona? Zipo zimeonekana kama nini? Kama cloud. Zimecloak. Tuendelee.
na kwenda juu ya mabawa ya upepo.
Anaenda juu ya mabawa ya upepo. Unaona
Mstari wa 4. Huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Wapa moto hiyo ilikuwa inaenda kwenye the Holy Spirit, ndio point tulikuwa tunaitaka hapo. Moto ya miali. Ndio maana ukienda kusoma kwa wale mitume anakuambia walishukiwa na ndimi za moto. Wale walikuwa ni the angels, ndio the Holy Spirit. The Holy Spirit ambao ni the angels wana power your understanding. Wana power your understanding, unaelewa Biblia. Unaona? Hebu tuende kwenye Zaburi hapo tukaangalie. Sisi tulikuwa tunaongea hii dunia ni kubwa, kuonyesha sasa hii dunia ni kubwa na Esau haelewi nini kinaendelea. Nenda kwenye Zaburi ya sio Zaburi, nenda kwenye Ayubu. Nenda kwenye Ayubu ya 41.
Ameenda tatu.
Sasa uje uone Kiswahili wanavyodanganya, hamna Biblia hapa. Leviathan na Lilith. Kwamba mwingine ni wa kike, mwingine wa kiume.
41. Kuanzia mstari wa kwanza. Hiki ni kitabu cha Ayubu sura 41 kuanzia mstari wa kwanza. Je, waweza wewe kumvua mamba kwa ndoana?
Unaona sasa. Hebu tumie ya Kiingereza.
Job 41 verse 1. Can thou draw out Leviathan with an hook, or his tongue with a cord which thou lettest down?
Kwa hiyo huyu Leviathan ndio yule wazungu wanakwambia ni Godzilla. Unaona? Tena ukiangalia kwenye movie mpya ya Godzilla against King Kong, ndio utamuona sasa Godzilla pale. Godzilla alimtandika King Kong mpaka akapata kadi ya arrest. Movie ukiangalia alipigwa King Kong mpaka akapata kadi ya arrest, wakaanza kumresuscitate, wakamfungia manyaya, kapiga moyo wake.
Akazima. Eh.
Lilimpiga likamkanyaga hivi. Unaona? Hiyo ndio Leviathan hiyo. Unaona? Yaani hakuna creation ambayo Mungu ameiumba hapo akaanza kucheki pride kama Leviathan. Leviathan hiyo inamaanisha join into me. Mtu pekee ambaye anaweza kumcommand Leviathan ni Yahweh Hashem Yahushai. Unaona? Join into me. Na hapo unapata jina Lawi.
La waya joined into me. Unaona? Tuendelee.
Can thou put an hook into his nose,
Unaweza ukamvua kama unavyovua samaki,
or bore his jaw through with a thorn?
Au unaweza ukavunja jino lake. Siku tano unapata meno hapo.
Mm.
Ukavunja taya au ukavunja jino lake. Ukaja ukatuonyesha kwamba bwana, ila hapa ni jino la Leviathan, ukaliweka kwenye makumbusho. Hapa Mungu anaongea na Esau kwa sababu Esau aliumbwa na kiburi. Lakini kuna mwenye kiburi kuliko yeye. Utaona hapo tukiendelea kusoma. Hakuna siku Esau utamuona Judea mwanangu, kila siku
Eh.
nyumbani.
Eh.
Yaani kila siku Esau utamuona mara ana simba. Amemfanya simba amekuwa kama mdoli. Unaona? Anaweza kumfanya hivyo Leviathan. Ndio maana ukiangalia kwenye movie ya Godzilla concept yote pale Esau alikuwa anataka alikamate, akaliweke sehemu kwenye makumbusho hao analiangalia. Na ukiangaliaga Esau anaendaga huko ndani huko kwenye bahari, alikuwa anaendaga kumtafuta Leviathan. Kwa hiyo Mungu alikuwa anampa challenge Esau, je, unaweza kumvua Leviathan wewe? My creation. Tuendelee.
Verse 3. Will he make many supplications unto thee?
Anaanza kulialia kama kambwa. Tuendelee.
Will he speak soft words unto thee?
Tuendelee.
Will he make a covenant with thee?
Kwa mfano hiyo kwenye covenant hapo unaenda labda wachawi unakuta amemfanya fisi kuwa nani, kuwa ni anamwobey yeye kwa kutumia madawa. Mungu anakuambia wewe unaweza ukamfanyia hivyo Leviathan. Ni beyond madawa yako, ni beyond witchcraft. Beyond the creation of the Most High. Kama ingekuwa ni swala la uchawi tu, Esau angekuwa na Leviathan hapa amemjengea kwenye makumbusho. Tuendelee.
Will thou take him for a servant forever?
For your pet. Kama wanavyomchukuaga simba wanamfanya your pet.
Verse 5. Will thou play with him as with a bit?
Kuta vizungu vinalifanya hivi shingo. Sasa bi mwanamke. Yaani simba bwana yaani unajua ile ndo symbolic kwamba Esau ana play na Juda anapotaka yeye. Ndio maana yake pale Juda amekuwa mpumbavu sana, amekuwa kama nani, kama simba asiyekuwa na nani, simba ambaye hana makali, yule simba ana maana gani?
Or will thou bind him for thy maidens?
Unaona sasa? Pet unamchezea chezea maana ya maiden.
Verse 6. Shall the companions make a banquet of him? Shall they part him among the merchants?
Namuuza kama Wachina wanapokuja kununua simba huko au wazungu. Unaweza ukamuuza Leviathan wewe. Unaona? Kwanza na ile meli ya Titanic itakuwa tu ni Leviathan yule alifanya mambo yake. Kwa sababu kama siku ile tulikuwa tunasikiliza ilikuwa ni redio ile. Yule jamaa akasema maana ya Titanic eti kwamba ni meli ambayo haizami. Ile pale walikuwa wanasema kwamba ni hata Mungu hawezi kuizamisha hii. Ndio Titanic ile pale. Kwamba eti imegonga barafu. Imegongaje? Kwani waliokuwa wanatengeneza mpaka akasema kwamba haiwezi kuzamisha na kitu chochote, walikuwa hawajaona kwamba kuna mabarafu kwenye bahari. Yule alikuwa ni nini Leviathan. Unaona ameweka mgongo tu pale meli katika mara mbili katikati, kuna huku. Unaona? Hiyo ndo Leviathan. Anaitwa the king of the pride. Yaani kule baharini anakuambia the great sea kama the Pacific na Atlantic, kule ndo playground yake. Kama wewe nyuma ya nyumba yenu.
Mm.
Cheki Yeronimo ameshangaa kinoma Yeronimo.
Lina?
Yule kule na kagari kake kule.
Kweli jamaa? Ah, huyu ambaye amekuja nayo kagari.
Unaona? Unaona kama wewe unavyoenda nyuma ya nyumba yenu na watoto wenzako mnacheza. Hiyo ndo Leviathan sasa. Unaona? Hata pale ukienda pale kwenye Bermuda nani, watu wanakuambia kwamba kwenye Bermuda Triangle eti kuna shetani pale, eti kuna kiti cha shetani ndio maana ndege zinazama pale. Hapana. Yule ni Leviathan. Unaona?
Pale yule ni Leviathan. Huwa kuna huku kwenye Atlantic na kwenye Pacific kule. Pale inapoungana bahari ya Hindi na Pacific pale pia kuna sehemu ambapo ndege huwa hazipiti. Unaona? Hiyo ni Leviathan. Na mabomu ya nyuklia yatakapopigwa yatamwamsha Leviathan. Atafanya mambo yake. Unaona? Kwa sababu kuna wazungu watakuwa wamekimbilia kule, kuna vitu wanaviita luxury underground submarine wametengeneza wazungu. Wakati huku nyewe mnaendelea kuungua, wao wana cruise tu ndani ya maji. Kule sasa watakutana na Leviathan kule. Anakula meli nzima. Unaona? Kule ndo playground yake kule. Tuendelee.
Verse 7. Can thou fill his skin with a barbed irons,
Tuendelee hapo kidogo.
or his head with fish spears?
We see?
Fish spears. Verse 8. Lay thine hand upon him, remember the battle, do no more. Behold
Kwa hiyo hakuna silaha yoyote ambayo unaweza ukampiga nayo Leviathan, hata nyuklia, mabomu ya nyuklia hauwezi. Yaani kwamba kwa hiyo unapoongelea mkuki, modern day mkuki ni nini? Ni mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni futile attempt. Kwamba watu wanakuambia Leviathan atakapofanya ile grand entrance utamuona Esau. Atajaribu kwenda na mabomu ya nyuklia yake na tanks pale. Hapana, hilo dude ni hapana kaka, hilo. Hapana kaka, wanakuonyesha hata kwenye movie alikuwa anajaribu kutumia fighter jet zile kutupa mabomu. Hapo hakuna cha tama la kimisa wala nini hapo. Unaona? Yaani yale ukisoma hapo Biblia ukaendelea kusoma, anakwambia yale magamba yake yako tight mpaka upepo haupiti. Sasa unaendelea kusoma hapo.
the hope of him is in vain.
The hope of him is in vain. Nani huyo? Esau. Hakuna kitu chochote anaweza kufanya. Kwanza the Most High amemwacha Esau atawale kwa sababu yeye ndo anataka kutawala. Ukienda tukaanza kuongea kabisa ni reality, hakuna kitu. Ndio maana Biblia inakwambia kiburi hakikuumbiwa mtu. Unaona? Kiburi hakuumbiwa mtu kwa sababu dude kama hili likitokea hapo watu wanaanza kulia. Tuendelee.
Shall not one be cast down even at the sight of him?
Yaani hakuna huyu hana opponent.
No one is so fierce that dare stir him up. Who then is able to stand before me? Who has prevented me that I should repay him? Whatsoever is under the whole heaven is mine.
Is mine.
I will not conceal his parts, nor his power, nor his comely proportion.
Kwa hiyo Mungu anakuambia hata conceal power ya Leviathan. Kwa sababu sasa hivi watu wana guess guess tu Leviathan ni nani? Au wanaanza kuongelea kwamba kwenye Bermuda Triangle kuna nini? Kuna Leviathan pale. Unaona? Ndio maana watu wanaenda, ukienda kuangalia kwenye geography wanakuambia sijui Mesolitiela, sijui kulikuwa kuna madinosaur. Tutakuonyesha sasa madinosaur yalikuwepo, lakini sasa hivi yako wapi? Ndio maana tunakwambia hii dunia ni kubwa. Kuna dimension nyingine hapa duniani ambazo wewe huzijui. Kuna creation nyingine ambazo Mungu amezificha. Unaona? Kuna madinosaur na madragon, umeshawahi kuyaona? Watu walikuwa wanaongelea zamani kwenye historia, ndio ile kama nakwambia kilisemalo lipo. Watu hawakuja tu na madragon halafu hayapo. Hayaonekani yako hapo. Hizo ndo creation za Yahweh Hashem Yahushai. Unaona? Dinosaur. Na of course ukienda kwenye archaeological evidence inaonyesha kulikuwa kuna madinosaur yako wapi? Unaona wakija maatheist hapo unadhani wamekuweza. Wewe unaiweza Biblia unaelezea kama dinosaur yalikuwepo kwenye Biblia yako wapi? Tunakusomea hapo sasa. Tuendelee.
Who can discover the face of his garment? Or who can come to him with his double bridle? Who can open the double bridle?
Dapo nini? Bridle. Ile wanafungaga ng'ombe huku. Unamfunga ili asile na
Au ni kama ile inayofunguaga hata kwenye ngamia. Au okay, sawa.
ili asinani. Unaweza kumfunga wewe hiyo uwezi.
Okay. Who can open the doors of his face? His teeth are terrible round about.
His teeth are terrible round about.
Ukienda kuangalia kwenye ile movie alikuwa anapiga, yaani akiuzungusha ule mkia wake. Sababu hiyo movie imechezwa Hong Kong, kuna magorofa marefu. Piga tu mkia kidogo hivi gorofa lina, yaani sio linaanguka, linamomonyoka.
His scales are his pride, shut up together as with a closed seal. One is so near to another that no air can come between them.
Kwa hiyo mchezo wa Leviathan wewe basi. Hiyo ndio creation ya Mosiah alitengeneza, akasema kwamba hapa nilikaa nikatengeneza.
They are joined one to another, they stick together that they cannot be sundered.
Hauwezi ukayaput ya thunder, yani kwamba ukapiga kitu, kwa sababu concept ya bomu ile ni una apply pressure. Hakuna pressure ambayo inaweza uka apply kwa Leviathan kanani. Ndio maana ukienda kwa nini Esau hajawahi kwenda kwenye nani chini ya bahari, tunasema kwenye seabed, kwa sababu kadri unavyoenda chini pressure inazidi kuongezeka, unakufa kule ukienda kule ndani, lakini Leviathan ndio unapokaa kule. Kwa hiyo bomu hii pressure ya kawaida ambayo unaiona ya bomu haiwezi kumfanya chochote, kwa sababu concept ya bomu la nuclear ni ile pressure na moto. Sasa hapo utaona Leviathan yeye ana breathe fire kama dragon, yaani ana breathe fire kiasi kwamba kule chini baharini panakuwa pa moto. Wewe ni temperature kiasi gani hiyo inafanya bahari inakuwa ya moto? Hauwezi yani kumpiga na bomu la nuclear. Ni futile hiyo. Yaani hata sijui hata haya mabomu mengine haya ni yaani anacheka tu. Ndio maana anaitwa the king of the pride. Huyo ndio Yahweh Hashem Yahushua. Yeah? Watu wengine wanakwambia kwamba Biblia sijui ni watu walikaa wenye akili, kwa hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu ukienda hata kwenye ancient mythology, ukienda kipindi cha Makananite, kipindi kwa sababu Makananite wao ndio nani? Wanakwambia watu wa kwanza ku navigate the great water. Ndio hao ndio walitengeneza Navy fleet, ndio wale ambao walikuwa wanaenda kumtafutia Mfalme Suleimani zile dhahabu Ofia. Wakina Hiram Abiff walikuwa na uwezo wa kutengeneza meli na kuenda kwenye the Great Sea kuzunguka. Unaona? Ndio maana ukienda hata Pacific kule kuna Solomon Island, ukienda Atlantic zote hizi bahari walipita. Unaona? Ukienda kwenye mythology za Makananite kuna wanyama ambao wamewachora, mmoja anaitwa Kathura. Ukimwangalia yule Kathura anafanana na Leviathan kabisa. Yaani kwa hiyo hao watu waliokuwa ni maseafarer walikuwa wanamuona Leviathan. Ndio maana ukienda ukaangalia kwenye zile story, hata sio zamani hivyo, hata kipindi cha Wagiriki wakati wanasafiri, ilikuwa ni very dangerous kupita kwenye bahari. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya creation za hawa Bashemi Washai. Unaona huyo anaitwa Leviathan, ukikutana naye huyo utoboi kaka. Unaona? Autoboi ndio wakaja na mythology kwamba wameona mapepo sijui majini. Hapana. Yule ni Leviathan hapo. The sea monster na breathe fire. Tuendelee. Ana shoot na laser beam. Ndio maana pale kwenye Bermuda Triangle ukipita wanakwambia sisi kuna electricity. Ile ni Leviathan yule. Anashoot ile inaitwa laser beam ile. Umeme kutoka kwenye nani? Kandege yako chini. Tuendelee. Ndio nakwambia kwamba kuna kiti cha shetani.
Verse 18.
Kiti cha shetani wapi? Kwa hiyo nataka kukwambia kwamba ni shetani pale nimeweka likiti lake. Ya namba ndege hapana, tuendelee.
Bedroom ya shetani na hii. By
Alafu ukiangalia kwenye hiyo movie, ndio maana ni muhimu kuangalia movie. Wamemwonyesha Leviathan anashoot fire, anashoot laser kama radi kutoka kwenye nani? Kwenye kinywa chake. Vile vindege alikuwa anavitungua na hiyo laser. Anatoa moto. Anatoa moto mdomoni na kwenye macho. Toa laser beam. Kwa hiyo sawa, alitolea wapi? Alitolea kwenye Biblia. Mbona kama chuma, nilikuwa na chuma hapo, alikuwa amekuja, alikuwa anauliza hivi hizi movie huwa wanazitungaje hizi movie? Mbona kama yani ni close to reality? Kwa sababu wanasoma Biblia. Mimi niliwaambia tu wanaenda kwenye ancient mythology, kila culture hapa duniani wana mythology zao. Nikawatolea mfano Ugiriki. Ugiriki ukienda kusoma miungu ya Ugiriki huwezi ukaimaliza leo. Na kila mungu alikuwa na ability yake. Kwa hiyo kama wewe ni director, unaenda unasoma tu zile ancient mythology, unakuja unatengeneza movie za masuperhero hapo. Unaona? Nilishindwa tu kuambia unasoma Biblia kwa sababu mythology nyingi ziko based upon the Bible. Hata ile miungu ya Ugiriki sijui unaenda kusoma Zeus sijui nani, wote wale ni Biblia ile. Sijui Zeus kamfanyaje mtoto wake. Hata uende kwenye miungu ya Wazulu huko, yote ile ni Biblia. Unaona? Kwa mfano kama juzi nilikuwa Facebook nasoma kwenye mythology za Wazulu, Hawa za Wangoni au watu wanaoishi Afrika ya Kusini walikuwa wanamuongelea hao ma sea monster. Unaona ma sea monster kwenye bahari kuna ma monster kule. Hata zamani ukienda zamani maji yalikuwa ni very dangerous. Kwa sisi tuliokaa kijijini kuna visima vingine vilikuwa vinameza watu. Au toboi. Kwa mfano kama kuna kule kwetu kuna visima. Yaani kile kisima unaweza kukuta kimegeuka kimekuwa majivu ili kikuteke. Wewe unaweza kama tuseme ulikuwa kwa watoto unaweza kadhani majivu ukaenda pale ukanani. Au kuna visima vingine ukienda ulikuwa hauruhusiwi kwenda mtoto ambaye una kitovu kikubwa. Ukienda mtoto ambaye una kitovu kikubwa, kile kisima kinachochamaa kinaweza kikahama mpaka kikaja kuwameza huko. Unaona? Hiyo sio misolo, ni vitu ambavyo nimekuwa mimi naviona. Au unaweza kuwa unapita karibu na kisima unakuta ngoma zinapigwa kwenye kisima. Huko ndio Usukumani huko baba. Misima yani vyanzo vya maji vilikuwa ni hatari. Kwa sababu kitu kingine kwenye maji hiyo ni portal to the fourth dimension. Unaona? Hiyo mambo ni mengi kwenye maji au bahari, that's a portal to the fourth dimension. Ndio maana na anga linaitwa maji. Tusamaini. Eh? Na ukiangalia kwenye ile video ambayo hii nani aircraft carrier ya Marekani, wale mapilot waliona chariot imesimama kama kule. Wakaifuata ile wanaita kuscramble, wanaenda kuscramble, walikuwa nadhani labda ni plane, ni fighter jet. Walipoenda pale ile chariot ikaenda juu, wanaita kwamba ni instantaneous acceleration. Unaona? Kwa hiyo wanaita kwamba ni instantaneous acceleration ambao una break sound, wanaita kwamba sound barrier without a sonic boom. Hiyo ndo physics ya hali ya juu, hiyo ndio advanced physics. Unaona hizi fighter jet za Esau ukienda kwenye hypersonic speed lazima usikie boom. Hiyo ndo sound barrier hiyo. Unaona? Lakini chariot ina break sound barrier bila kuwa na hypersonic nani? Na ile inaita nini? Nimesema nini hapo? Sonic boom. Kwa hiyo ile chariot ikaenda kama fiti ngapi juu, alafu ikarudi ikaenda kwenye maji ikapotea. Kwa sababu kwenye maji kuna portal huko. Kwenda kwenye the fourth dimension. Kwenye the fourth dimension sio lazima uende huko. Kwa hiyo maji ni portal. Maji ni portal to the spiritual world. Ndio maana unaambiwa kuna wezi wengine kwa unamkimbia akipata maji ampati, anapotea pale. Au wengine anamwaga maji afu anapotea kwa sababu ile ni nani? Ile ni portal. Unaona inakupeleka kwenye the spiritual world. Unaona, hebu tuendelee kusoma hapo.
Okay. Job 41 verse 19. Verse 18. Verse 18. By his knee a light does shine.
Soma vizuri hapo.
By his knee.
By his knitting light does shine. Kwa hiyo inakwambia ana shoot laser beams. Tuendelee.
And his eyes are like the eyelids of the morning.
Of the morning. Hiyo ilikuwa inaenda ana shoot lightning. Ana shoot lightning kutoka kwenye pua, kwenye macho, kwenye kila kitu.
Out of his mouth go burning lamps, and sparks of fire leap out.
And the sparks of fire.
Out of his nostrils goes smoke, as out of a seething pot or cauldron.
Kama heating nini? Kusoma vizuri hapo. Karibu bwana. Soma vizuri hapo.
Karibu.
Out of his nostrils goes smoke, as
Out of his nostril, hiyo inaenda kwenye laser beam.
out of a seething pot or cauldron.
Kama cauldron, yale masufuria makubwa walikuwa wanatumika kuchemshia maji zamani. Kwa hiyo anaiboil bahari au ile seabed kama unapoboil wewe sufuria la maji. Huyo ndo Leviathan huyo. Tuendelee.
His breath kindles coals.
Kwanza kule chini ya bahari hata samaki wa kawaida hawakai kule, kwa sababu hawezi kuwithstand pressure ile. Kule chini ya bahari hata Esau hawezi akaenda kule. Kuna ma sea monsters ya kutosha. Kwa sababu ukienda kwenye concept ya creation, watu tuliumbwa from the waters. Maji ndio the closest fundamentals of creation ambao unaenda kwenye the element. Hapo ndio watu wanaosoma kwenye chemistry wanakuambia Ile inakwambia the periodic table. Unaona? The periodic table unapata maji hapo. Ukipata maji hapo unapata sisi. Kwa sababu kwenye sayansi unaambiwa kuna four states of matter. Kuna solid, kuna liquid, alafu kuna gas. Gas ile ndo element. Pale ndo elemental form. Ukitoka hapo unakuja liquid, ndo the waters. Hiyo ndo process ya creation ilipotokea. From the waters watu wote ndio wakaja. Unaona? Kwa hiyo kule chini ya bahari kuna wanyama wengine ambao watu wewe hujui wapo. Na sayansi inakwambia hapa duniani sisi tumegundua kama 14% ya viumbe vilivyopo. Ndio maana ilikuwa 2020 kule Antarctica. Kwa sababu Esau, kama jana tu nimeona Esau amepeleka inaitwa nini, inaitwa rover. Wanapelekaga vile wanaenda kuvidondosha vimashine ambavyo vinakusanya intelligence kule. Inaitwa ka rover. Walichukua kwenye satellite, kuna sehemu kulidondoka. Yaani kuna yule alikuwa ni Leviathan yule. Yaani alikuwa mkubwa kama mji wa nani, wa Manhattan. Yaani kuna sehemu tu barafu ilidondoka, alafu kwa chini ukaona kama weusi. Unaona? Kwa hiyo huyo ni Leviathan. Kwa hiyo kuna watu wakiendaga kule Antarctica wanakuta mabaki ya wanyama wakubwa. Kwa hiyo vile ni viumbe ambavyo vipo ndani ya maji ambavyo hatujaweza kuvijua. Kwa hiyo mtu ndio kuna mabaki mpaka ya madinosaur kule. Ukianza kufuatilia huko Esau anapofanya manani yake huko. Kwa hiyo wale pale ni wanyama ambao ni creation ya hawa Bashim Washai ambao wameificha. Unaona ameificha, wewe huwezi ukaiona. Ndio sawa anavyoficha mali. Unaona? Hapa duniani kuna mali nyingi sana ambapo wazungu wamewekewa limit. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ayubu anakuambia he set bound in which he cannot pass. Huyo nani? Ni Esau. Ameset bound in term of rulership. Kuna bound ambao Esau hawezi akapita. Katika kufanya uovu wake wote kuna sehemu Esau hawezi akapita. Katika kutawala kuna sehemu ambayo hawezi akapita. Ukienda huko angani kuna sehemu ambayo hawezi akapita. Ukienda hata kwenye sayansi anataka kuunganisha sijui man ni machine, anataka kumanipulate DNA, kuna sehemu ambayo hawezi akapita. Hizo ni bound. Hata kwenye kuexplore the sea kuna bound ambazo hawezi akapita. Hata kwenye kuwatesa wana wa Israeli kuna bound ambazo hawezi akapita. Kwa nini wewe hujawahi kumuona Esau amesema wewe niwachukue wana wa Israeli wote niwaweke sehemu ambayo niwaue wote? Hamna, kwa sababu anaenda under the guidance of Yahweh Hashem Yahshai. Hiyo inakwambia kuna the great power ambayo ina rule the whole entire universe. Unaona? Hata unapoenda kwenye concept ya matetemeko na hizi mvua za mawe. Hii ndio maana nikakuuliza mkapa, kwa nini mvua ya kama ni wingu limeganda, kwa nini lisije lianguke la mstatili hapo lina meguka? Kwa nini ianguke vya duara? Unaona? Hiyo ni concept ambayo Esau hawezi akafika huko. Unaona? Hiyo ni elimu ya juu sana.
Au lisije likipande likubwa likubwa kama gari.
Kwa nini likipaa kama ndoo au hata basi hata kaje kadogo lakini kana shape si limemeguka? Alafu hilo ni swali ambalo unaweza ukamuuliza mtu akakimbia darasa, kama ni mwalimu anafikiri anaweza akakimbia darasa. Unaona?
Yaani vije vya shepu mbalimbali.
Kwa hiyo huyo ndo hapa tunamuongelea mmoja tu, anaitwa Leviathan. Ndio maana Esau anakuambia sisi kuna lili huko chini. Hakuna kitu chochote anachojua huko chini. Tuendelee.
Out his breath kind of coals, and a flame goes out of his mouth.
Frame hiyo inaitwa ni laser beams. Ndio maana zile ndege kwenye Bermuda Triangle zinaweza kudunguliwa. Hiyo ni one among the mystery hapa duniani. Sisi ndio tumeweza kuibreak hiyo down kwa sababu ya the prophet of Yahweh Hashem Yahushai. Unaona? Sisi tulipatuku ni creation, ndio maana tunaelewa creation kuliko hata Esau ambaye anashinda. Yaani Esau ana masatellite, ana nini, ana maagenti, ana malaboratory, ana manini, lakini bado creation inamshinda. Sisi ndio tunamfundisha, tunamkaisha chini, tunamwambia sikiliza wewe. Ndio maana anaweza kutengeneza hizo movie. Wewe unadhani ametengenezaje hizo movie zote? Kwa sababu anawasikiliza manabii, the prophet.
In his neck remains strength, and sorrow is turned into joy before him.
Strength zake zipo kwenye nani? Kwenye neck. Ukimuona jinsi alivyo yule Godzilla, nguvu zake zinatokea humu kwenye miguu inapoenda pale.
Sawa na Biblia inakwambia the strength of a man zipo kwenye loin au kwenye viuno. Ndio maana ukipata fracture ukaanguka, anakwambia kuna ile fracture ya pelvic ambayo pelvic inakuwa kama imepigwa na upepo. Ndio ukwisha kazi wewe, kwa sababu nguvu zipo kwenye nini? Tunasema kwenye your loin. Hata ndio maana kuna ile concept inakwambia God gird up your loin. Zamani ukienda kwenye the ancient world, wanaume wakitaka kupigana walikuwa wanatoaga ile nguo ya juu, au kama ni kanzu anakaza kiuno, anafunga. Unaona? Kwa sababu strength za mtu zipo kwenye kiuno. The same thing na Leviathan, strength zake zipo kwenye nani? Unaona? Hapo ndipo Esau akaja na application za center of gravity. Center of gravity ipo wapi kwa mtu? Karibu na kitovu hapo, kwenye kiuno. Hapo ndipo unapata balance. Unaona? Ndio maana hata mkianza kuangushana na mtu, nguvu zako zinatoka wapi? Kwenye kiuno, hapo ndipo kuna center of gravity. Hiyo ndio creation. Hebu tuendelee.
Verse 23. The flakes of his flesh are joined together.
Na ndio maana na watu warefu hawana nguvu, sababu center of gravity yao iko juu. Tuendelee.
The flakes of his flesh are joined together. They are firm in themselves. They cannot be moved. His heart is as firm as a stone, yea, as hard as a piece of the nether millstone. When he lays up himself,
Huo ni moyo. Tuendelee. Kwa hiyo yule mnyama ana kiburi kwamba, yaani unajua kuna kile kiburi kama hata uone moto unakuja huko wewe unacheka. Hicho ni kiburi. Hata hii dunia yote iwe inaangamia, Leviathan yeye atakuwa anacheka. Unaona hiyo moyo inaenda pia kwenye mindset. A firm mindset. Ndio maana hata ukienda kwenye kabila la Lawi ndio wako hivyo. Unaona kwenye kabila la Lawi hawaogopi mtu. Sio kama Yuda, kabila la Lawi hawaogopi mtu. Mindset yao iko firm. Uendelee.
they are firm in themselves, they cannot be moved. His heart is as firm as a stone, yea, as hard as a piece of another millstone.
Kwa hiyo huyo huwezi ukampiga na sijui na uka sasa unakwambia tumpige na madawa apate hati ya
Unaona natakiwa waongezeke.
Namnyong'onyesha
kunyong'onyesha, hakuna. Kama wanavyopigaga simba wanawapiga na zile tranquilizer ili alale.
dawa za usingizi.
Nampiga na ka tranquilizer yale mabunduki yao ile. Hapa hamna, hapo atoboi sawa. Na Leviathan tutamuona. Kwa hiyo hizo siku za mwisho tutaona mambo mengi sana. Kwa hiyo ndio maana sisi tunaohubiri tutakuwa tuko cool. Huyo ni nani? Sisi tunajua. Unaona? Tutakuwa tunajua, sisi tutakuwa na majibu yote. Unaona? Kwa hiyo jinsi ambavyo hii dunia itaenda kuisha, itaisha kwa maajabu. Mila kwenye wonders, kuna creation ambazo wewe huja hapo hapo bado hatujaenda kwenye strange apparition. The spiritual. Kwa hiyo judgment itakuwa inakuja kila engo. Kama Mandonga anakuambia ngumi kama ndoige inaenda hivi narudi hivi. Kila engo. Unaona? Kuna strange apparition tena. Strange apparition ni kwamba yani wewe unaona kitu kulingana na mindset yako ilivyo. Unaona, kama wewe umezoea kuangalia horror movie utaona hivyo hivyo. Hiyo ndio inaitwa strange apparition. Kwa hiyo hii dunia itaenda chini kwa namna ambapo watu watajifunza kumwogopa Mungu au tunamuita Allah Shafia. Unaona? Unaona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo na kadri ulimwengu unavyokuwa na vitu vingi na vitu vitakavyokuwa against you. Unaona, kadri vitu vinavyokuwa vingi hapa duniani na namna za kufa zinaongezeka. Unaona? Wewe unaweza ukafa sasa hivi kutoka kwenye simu yako uliyoshikilia. Unaweza ukafa kutoka kwenye mkufu wako uliovaa shingoni. Unaweza ukafa kutoka kwenye movie ulioangalia jana. Kwa hiyo hiyo ndio concept ya judgment hapo.
Ndio maana Biblia inakwambia nitawahukumu kulingana na njia zenu. Hiyo inaenda kwenye mpaka movie unavyoangalia, mambo unayowaza, your imagination. Mungu anaweza akatumia your imagination against you. Hiyo ndo strange operation.
Kile kizembogela jana kilikuwa kinasema, Kambogela kalikuwa kamekuja pale kanasema, unajua bwana, tulikuwa tujaonana kama siku mbili, akwambia mihangaiko, unajua haya mambo ya elimu yaliyokuja sasa hivi, kadri mwanadamu anavyojifanya kwamba anaelimika ndivyo anavyozidi kuteseka. Zamani maisha yalikuwa ni rahisi, watu walikuwa hawana elimu, anaingia hapo kwenye kichaka, anachukua kapanya kake anakula. Sasa hivi watu wanajifanya wana elimu, ndo mateso yamekuwa mengi. Nilicheka.
Ndio hivyo, yaani kwamba kadri dunia inavyoenda mbele na judgment zitakuwa anakwambia ni tailor craftsmanship. Yaani ni judgment ambayo imekuwa tailor made kwa ajili yako. Yaani mpaka ikirekodiwa watu wanasema, sasa vipi? No, kama vile Esau atakapokuwa blow down. Sio nuclear missile, tuna Leviathan ata take part hapo. Unaona? Unaona? Atakuwa na breathe fire. Yaani utakuwa kama unaishi kwenye horror movie. All ndio maana ya all hell will break loose. Endelea. Hapo kuna mvua nyingine na.
When he lays up himself, the mighty are afraid. By reason of breakings they purify themselves.
Who are the mighty? Huyo ni Esau.
The sword of him that lays at him cannot hold it, the spear, the dart, nor the habergeon.
The sword is a spear. Ilikuwa inaenda kwenye nuclear missile.
Let me repeat. The sword of him that lays at him cannot hold it, the spear, the dart, nor the habergeon. He esteems iron as straw,
As straw.
and brass as rotten
Hiyo inaenda kwenye metal.
and brass as rotten wood. The arrow cannot make him flee.
The arrows. Hiyo inaenda kwenye mabomu. Ballistic missile.
ICBMs. Sling stones are turned with him into stubble. Darts are counted as stubble. He
Silaha zote hapa anataja.
laughed at the shaking of a spear. Sharp, sharp stones are under him.
Akiona tu missile inakuja huko yeye anacheka.
He splits sharp pointed things upon the mire.
Yale magamba yake anayawea kama garment, akiyafunga tu hivi hakuna kitu kinapita. Hakuna pressure ambayo unaweza, kwa sababu concept ya wewe kufa pale ni pressure. Wewe unakufaje pale sasa mtu anaishi ndani ya bahari kule wewe? Kuna kitu kama hicho, endelea.
He makes the deep to boil like a pot.
He makes the deep, the great deep. What is the great deep? The Atlantic Ocean, the Pacific Ocean. Hiyo ndo the great deep. Wewe unaweza ukaifanya Pacific Ocean ikaboil. Kwa maana mchezo ni yaani kwamba hiki ni kiumbe ambacho hatuwezi kuput into perspective. Hauwezi ukaweka into perspective.
Imagine.
Hauwezi ukaelezea kwa maneno tulionayo sasa hivi. Tunajaribu kuelezea to the best of our ability. Wewe ni kiumbe gani ambacho kinaweza kikafanya chini ya bahari pa nani pa moto? Mtu mwingine anaweza kusema labda si kale kasehemu alikopo. Hajui kwamba heat ina travel kwenda, yani kwamba hapo huwezi ukapachemsha kama pota hapajachemka. Heat ina travel kwenda huko. Na ndio sufuria inapochemka. Kwa hiyo nataka kuniambia sufuria inaweza ikachemka hapo. Kwamba ukawasha kamoto pembeni, ikachemka kwa pembeni. Ushakuona sufuria inachemka hivi? Kwa hiyo inamaanisha ni kule chini kabisa kunachemka kote. Tuendelee.
He makes the deep to boil like a pot.
To boil sio tu panakuwa pamoja pa uvuguvugu. To boil.
Panatokota.
Tuendelee.
He makes the sea like a pot of ointment.
Kwa kama nani, kopo la mafuta. Kopo la mafuta wewe unalichokonoa unavyotaka wewe. Mendelee.
He makes a path to shine after him. One would think the deep to be hoary.
Ndio watu walikuwa wanaonaga zamani, wale walikuwa wanasafiri na mitumbwi yao zamani. Wanaona kama kuna lightning sehemu fulani na wanakuta kuna mizimu kule.
Yaani akiwa anapita hivi ni kama vile tumewasha umeme, kama gari linatembea. Tutumie lugha rahisi, au kama ndege inapaa. Tuendelee.
Upon earth there is not his like who is made without fear.
Without fear kabisa, hakuna.
He beholds all high things. He is a king of all the children of pride.
Who is that? Huyo ni Esau.
Children of pride.
Huyo ni Esau. Huyo ni Esau. Imeisha hapo.
34 mwisho.
Mnaenda mbele. Kuna mwingine nani anaitwa nani? Kuna sura 41.
41.
Nenda hapo 14 hapo usome dinosaur. Behemoth.
Nianze 14. Job 40 verse 14. Then I will also confess unto thee that thine own right hand can save thee.
Thy own right hand can save thee.
Behold now Behemoth, which I made with thee, he eats grass as an ox.
Hiyo ilikuwa inaenda kwenye madinosaur. Inakulaga nyasi yale pale. Ukienda kwenye Jurassic Park utaona.
Jurassic World. Uangalia hiyo movie.
Tuendelee.
Lo, now his strength is in his loins, and his force is in the navel of his belly.
The nerve of his belly.
He moves his tail like a saddle.
Unaona yule mkia wake unapotembeaga hivi. Mkia wake ule. Tuendelee.
The sinews of his stones are warped together. His bones are as strong pieces of brass.
Ndio maana Esau anaenda kwenye archaeological evidence, anaangalia mabaki. Yaani majitu yamekufa miaka mingi huko, lakini anaangalia mabaki pale. Tuendelee.
His bones are like bars of iron. He is the chief of the ways of the Most High. He that made him can make his sword to approach unto him. Surely the mountains bring him forth food, where all the beasts of the field play.
Kwa hiyo kila Biblia ni fairy, mbona hatuyaoni haya majitu? Mimi sijawahi kuyaona wala kuyasikia wala kwenye taarifa ya habari sijawahi kuyaona. Sababu hii dunia ni kubwa. Hii dunia ni kubwa. Kuna an invisible power ambayo ina control the forces of this earth, ambayo wewe you can't even imagine. Wewe sawa, kila siku anakwambia kuna gravitational force, kuna force nyingi. Kuna mathematics nyingi hapa duniani ambazo wewe huwezi ukazielewa. Unaona? Yuko tu hapo kwenye the mountain, lakini huwezi kumuona. Anajilia zake majani. Kwa hiyo wale watu wanaosema kwamba hii dunia ni ndogo sana haiwezi kutosha, haiwezi kutosha wewe hata bao huwezi kumuona. Tuendelee.
He lies under the shady trees, in the covert of the reed and the fence.
Ni wapi? Au na sisi turudi kama Wakristo tuseme unajua Biblia bwana ni ngumu sana. Huwezi ukaijua hivi hivi. Kwamba tumeona mambo yamekuwa magumu. Yaani kwamba kitu kilichoandikwa kwenye Biblia ni kirahisi, ndio maana tupo pale. Tuendelee.
The shady trees cover him with their shadow, the willows of the brook compass him about.
Nakwambia fresh.
Kwa hiyo hiyo inaenda kwenye dimensions. Hapa duniani kuna dimensions nyingi na port, kuna folding. Hii creation zina exist ni folding. Kuna viumbe vingine vingi ambavyo havijaandikwa kwenye Biblia hapo. Vipo vingi ambavyo wewe huvijui, havina majina yake. Vipo. The most na creation zake, hata kwa kwenye sayari nyingine kuna kuwepo, kunaweza kukaa na viumbe vingi. Yeye Esau ameng'ang'ania tu kuhakikisha twiga waonekani wanakufa. Yaani kama ninajua kutakuwa na the kingdom afu lenyewe haitakuwepo. Anahakikisha kwamba viumbe wote wana extinct.
Lakini kitu ambacho hajui, Mungu ana viumbe vingi ambavyo wewe hauwezi ukashindana naje. Kama kuta kuna zebra wengine huko kwenye sayari nyingine huko, wewe unajuaje kwamba ndio maana Biblia inakwambia there is no end of all things. Eh? Hakuna end ya race of people. How can you end the race of people? Na tuseme sasa hivi tuanze kuyaua maemite. Unaweza kukuta kuna Emite inafanana na mzungu. Wewe unajuaje? Ndio maana unaambiwa there is no end of all things. Hakuna kitu kinaitwa genocide. Huwezi ukacommit genocide. It is practically impossible. Unaona? Na hakuna end of all thing, hakuna end of zebra. Wewe umejuaje kama zebra wameishi? Yeah? Labda tuseme zebra ambao unawaona wewe wameishi. Yeah? Wewe unajuaje? Unajua kama kuna sayari ambayo imejaa mazebra tu huko na malion.
Dinosaur.
Eh. Wewe unajuaje? This earth is huge. The creation of Yahweh Hashem Yahushua is huge. Hebu tuendelee hapo, imeisha.
Bado, bado. Behold, he drinks up a river and thirsteth not.
Hey. Anakunywa mto mzima.
Behold, he drinks up a river and thirsteth not. He trusteth that he can draw up Jordan into his mouth.
Eh.
Anaweza akautema mto Jordan wote.
Ndio maana hawa wanyama waoni karibu, itakuwa ni disaster. Kuna wanyama au uanze kuona madragon sasa hivi brother, ambao yana breathe fire.
Mtu ana
Endelea.
He takes it with his eyes, his nose pierce through snares.
Eh. Kutoka hapo nenda kwenye Ecclesiastic 34. Kampe Mungu utukufu kwa his creation. Unaona? Kwenye Ecclesiastic anakwambia we can but speak a little about his creation.
Naenda town hapo.
Unaona? Ukianza tu kuongelea jinsi gani ubongo wa mtu ulivyo complex. Na Esau anakwambia si ubongo, ubongo ni hapana kitu, hajagundua ubongo, singekuwa ameweza kutibu magonjwa yote.
Ecclesiasticus 34, verse 1. The hopes of a man void of understanding are vain and false, and the dreams lift up fools.
Many are void of understanding.
Whoso regardeth dreams is like him that catches at a shadow.
Ngoja twende chini.
Void of understanding manake ni empty space. Void is like an empty space.
utupu.
Utupu, void, an empty space.
Ombwe.
Sasa.
Twende hapo ni 43. Hapo ndio Sila anaenda kwenye uumbaji wa Mungu na how beautiful the creation is.
Ecclesiasticus 43. Ecclesiasticus 43. The pride of the height, the clear firmament, the beauty of heaven with his glorious shew.
Ukiamka kuna siku hakuna mawingu, kaangalia mbingu jinsi ilivyo nzuri.
The sun when it appears, declaring at his rising a marvelous instrument, the work of the Most High.
Ndio maana kuna mtu anaenda kwamba tukaangalie kajua kanapochomoza. Mapenzi.
Sunset.
Sunset
Sunrise and sunset.
Sunrise and sunset.
Yeah.
Kuna picha nyingine za sunset mwanangu, ukiziangalia unaweza kudhani ni heaven. Nzuri kishenzi.
At noon it parcheth the country, and who can abide the burning heat thereof? A man blowing a furnace it is in works of heat, but the sun burneth the mountain three times more, breathing out fiery vapors and sending forth bright beams.
Sababu ukiangaliaga kule kwenye milima unakuwa unaona kama kuna mvuto unatoka.
And sending forth bright beams, it dims the eyes.
Au sawa nakwambia hizo ni photon. Ndio anachokiongelea hapo. Tuendelee.
Great is the Lord Yahweh Bashem Yahushai that made it, and at his commandment lands hastily.
Kwa hiyo jua ndio linalotembea, sio dunia. Unaona hapo? Jua ndio linalokulingana na Biblia, jua ndio linalotembea. Linatoka huku linaenda huku.
He made the moon also to serve in her season for a declaration of times and a sign of the world.
Kwa hiyo tunajua majira kwa kuangalia mwezi.
Wale jamaa hilo limepita sasa hivi, hilo hamna mtu wa tuendelee.
From the moon is a sign of feast, as light that decreases in her perfection.
As the light that decreases in her perfection, hiyo inatumikaga kuprove the new moon.
The Sabbath is
Hapa kuna watu wanasema kwamba the new moon, kwamba mwezi ukiwa hapa mkubwa unaonekana wote, ndio the new moon. Lakini sisi tunawaambia mwezi ukiwa hauonekani, hiyo ndio the new moon. Karibu mzee. Tunawaambia kwamba mwezi ukiwa hauonekani, hiyo ndio the new moon. Hebu rudia hapo.
From the moon is a sign of feast, as a light that decreases in her perfection.
Light that decreases in her perfection. Kwa hiyo unapoenda mwisho wa mwezi, perfection ni nini? Complete. Unapoenda mwisho wa mwezi, ile nani ina decrease ni brightness mpaka inakuwa haionekani. Kwa hiyo ikiwa haionekani, hiyo ndo the new moon. Sio ukiwa yaani watu wanakuambia kwamba mwezi ukiwa hapo unaonekana wote, hiyo ndo the new. Ni new moon gani wakati tumeanza kuiona toka ikiwa kule mpaka inakuja inakuwa mkubwa? Sio tunaanza kuona kikiwa kipande. Mpaka inakuja inakuwa kubwa, hapo unasema wewe ndo the new moon hii.
Maana ile full moon inakuwa in between.
Inakuwa katikati. Kwa hiyo the new moon ni pale ambapo hauioni. Na watu wanasema kwa nini sasa wewe utawezaje kujua kama leo ni the new moon wakati mwezi huoni? Hauoni wewe, lakini mwezi upo eti. Mwezi umeondoka. Eti kwamba eti bwana unawezaje kujua kama the new moon mwezi hauonekani? Kwa hiyo kwamba kama kuna mtu ameuiba mwezi. Mwezi upo, hauoni kwa sababu hivyo ndivyo inavyotakiwa iwe. Kwa hiyo wenyewe unaenda unakuwa perfect. Katikati ya mwezi una shine more bright.
Unakuwa mwezi mpevu,
Unapoenda mwisho una decrease. Unaona? Hebu tuendelee hapo.
The month is called after her name, increasing wonderful in her changing.
Ndio maana tunaita runa. Ukienda kwenye hiyo neno month utapata neno tunaita runa. Kwa hiyo unakuwa unahesabu pale, unagawanya, unapata wiki, unapata mwezi, mwezi unakupa mwaka, kwenye mwezi unapata majuma, majuma yanakupa siku. Kwenye siku unapata masaa, masaa ambayo unayapata kwenye jua. Ndio maana amekuonyesha hapo. Endelee.
The month is called after her name, increasing wonderful in her changing, being an instrument of the armies above, shining in the firmament of heaven.
Being an instrument of the army of the above. Tunaenda kwenye the holy angels. Unaona? Tuendelee.
The beauty of heaven, the glory of the stars, an ornament giving light in the highest places of the Most High.
Hapo Sira anaelezea the second heaven. Hapo Esau anakuambia kwamba huko nyuma sisi tulikuwa manyani ma primitive. Hapana. Wazee wetu walikuwa na akili kubwa. Hapo anaelezea the firmament hapo. Elimu ambayo hata Esau hiyo hana. Tuendelee.
At the commandment of the Holy One, they will stand in their order and never faint in their watches.
Sawa na yale mambo anakuambia kwamba mwezi hatuoni. Unaona hapo at the order of the Most High. Haifanyi. Hakuna siku nasema kwamba jua limepungua ulijazie gesi. Tuendelee.
Look upon the rainbow and praise him that made it very beautiful.
The rainbow.
It is in the brightness thereof.
Lakini Esau kageuza hiyo amekuwa ni nani nyingine tena. Tuendelee.
alama ya ushoga.
It compasseth the heaven about with a glorious sickle, and the hands of the Most High have bended it.
Tuendelee.
By his commandment he makes the snow to fall a place and sendeth swiftly the lightnings of his judgment.
Kwa tulikuwa tunaongelea hapa hii barafu iliyotoka hapa. Esau anakuambia ni mawingu yamemeguka. Mawingu linamegukaje wewe? Wingu linamegukaje? Hawa anakuambia kwamba ile nini ile rainbow sio ni reflection za nini nini, hapana.
Samua.
Tuendelee.
By his commandment he makes the snow to fall a place and sendeth swiftly the lightnings of his judgment. Through this the treasures are opened, and the clouds fly forth as gold.
Kwa hiyo kuna treasure ya snow. Kuna treasure ya snow. Ndio maana ukirudi kwa Job alikuwa anakuambia where is it, anamuumba anamuuliza where is the treasure of snow? Snow imewekwa wapi? Mungu alikuwa anamuuliza Job kwamba hii snow inayoanguka imetoka wapi? Treasure yake iko wapi? Unaweza ukaenda sehemu ukachota ukatuletea kama wala.
Hii hapa.
Hii hapa. Tuendelee.
Through this the treasures are opened, and the clouds fly forth as the falls. By his great power he makes the clouds fume, and the hailstones are broken small.
Unaona? Unaona?
At his sight the mountains are shaken, and at his will the south wind blows.
Hiyo ilikuwa inaenda kwenye matetemeko, ehe. Hiyo tunaenda kwenye monsoon wind.
The noise of the thunder makes the earth to tremble, so that the northern storm and the whirlwind, as birds flying, he scattered the snow, and the falling down thereof is as the lightning of the grasshoppers.
Hiyo ilikuwa inaenda kwenye the whirlwind, the chariot. Ukienda kwenye hizi different natural disasters, the chariot ndizo zinafanya. Unaona? Ukienda kwenye yale volcanic eruption. Volcanic eruption hiyo ni physics tu hapo, the chariot zinafanya hayo mambo. The angels ndio wanafanya kila kitu. Kuna kitu kinaitwa natural calamity hapo. Unaona hapo the whirlwind ina scatter the snow. The whirlwind hiyo ni symbolic for the chariot. Au inasimama badala ya the chariot. Tuendelee. Wanamwaga kama njugu. Mengine yanakuwa makubwa kama vichwa vya watu.
The eye marvels at the beauty of the whiteness thereof, and the heart is astonished at the reigning of it. The hoar frost also as salt he poured on the earth, and being congealed, it lies on top of sharp stakes. When the cold north wind blows and the water is congealed into ice, it abides upon every gathering.
Tunasema the northern pole vortex. Kuja kuna baridi na kuna kuwa na joto, kunakuwa na joto, ehe.
It abides upon every gathering.
Inakuwa kama vortex inazunguka hivi. Kwa hiyo season to season.
When the cold north wind blows and the water is congealed into ice, it abides upon every gathering together of water and clothes the water as with a breastplate. It devours the mountains and burns the wilderness and consumes the grass as fire.
Hiyo inaenda kwenye nani? Kwenye snow. Unajua snow unapo ukienda ukasoma nani bani, kwa unasoma na cold inaweza ikakuunguza kwenye bani. Kwa hiyo snow inaweza ikaunguza majani.
Ndio tulikuwa tunahitaji bani gani ile?
Ni cold tu ilikuwa na classify.
Frost. Tulikuwa tunaita frost.
Au wanasema frostbite.
Frost. Au frost.
Ukipata frostbite unaenda kukata uguu. Tuendelee.
A present remedy of all is a mist coming speedily, a dew coming after heat refreshes. By his counsel he appeases the deep and plants islands therein.
The deep. Unakuta kuna kisiwa tu kapopo katikati ya bahari akajai kuzama. Kapo tu.
They that sail on the sea tell of the danger thereof.
They that sail the sea.
They that sail on the sea tell of the danger thereof.
Ndio ilikuwa tunaenda kwenye mythology. Ancient mythology watu wanaelezea. Yaani wewe kasomage tu yale ancient mythology. Watu wanaelezea mambo magumu.
And when we hear it with our ears, we marvel thereat.
Hapo alikuwa anamuongelea vile Leviathan pia.
For therein be strange and wondrous works, variety of all kinds of beasts and whales created.
Variety of all kind of beast. Viumbe mbalimbali chini ya bahari ambavyo vingine wewe huvijui. Ndio maana watu waliokuwa wanatembea na bahari wakikuelezea, wewe unasema this is mythology. Unaona? Na the Most High hawa Bahashem Yahawashi anajiandaa kufanya vitu ambavyo vipo kwenye mythology. Vitu tu ambavyo ulikuwa unavisikia kwenye mythology kwenye hizi siku za mwisho. Unaona, ndio maana the book have to be revealed first. Na the book have to, unatakiwa uijue Biblia yote. Kwa sababu Mungu anapokuwa anafanya vitu sasa wewe unaanza kushangaa, nini tena hicho?
Hiki mbona sikijui?
Kwa hiyo Mungu anajiandaa kufanya vitu ambavyo unavisikia kwenye mythology.
Na vitu vyote unavyosikia kwenye mythology vingi ni vya ukweli. Tuendelee.
By him the end of them has prosperous success, and by his word all things consist.